Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Huku majadiliano kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa yakifika tamati Poland, uchomaji wa taka za elektroniki nchini Ghana wasababisha kuharibiwa kwa maziwa ya kina mama wanaonyonyesha.
Na mimi nitakuwa.
Zaidi ya vijana 100,000 hapo Uingereza waomba msaada wa makazi kwani hawana pa kukaa, huku idara zinazosaidia kutoa huduma hizo zikielemewa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Na kabla basi hatujaelekea Anfield ambapo Dayo Yusuf yupo huko kutupa mshindi wa mwanasoka bora Afrika wa BBC, tuanze kwanza tuelekee kuhusiana na swala zima la hali ya hewa. Wapatanishi kutoka nchi karibu 200 watajaribu kukamilisha makubaliano ya jinsi ya kutekeleza mkataba wa Paris juu ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kile kitakachokubaliwa katika mkutano wa wiki moja wa Umoja Mataifa kingeweza kuwa na athari kubwa duniani na kuziathiri nchi kadhaa barani ambazo zina hofu kuwa zitaangamia kama hali joto itapanda zaidi ya nyuzi joto 1.5. Mkataba wa mwanzo ulipendekezwa jana usiku, lakini hali ya kutokubaliana bado ipo. Haya yakijiri nchini Ghana, uchomaji wa taka za elektroniki umekithiri sana na kuifanya kuwa moja nchi inayochangia pakubwa uchafuzi wa mazingira kusini mwa jangwa la Sahara. Ghana huingiza nchini taka za elektroniki kwa kiasi ya tani 30,000 kutoka bara Ulaya na Marekani, na uchomaji wa taka hizi sasa kunasababisha kuharibiwa kwa maziwa ya kina mama wanaonyonyesha. Wazir Hamsin anasimulia taarifa hii.
Hili ni moja ya jalala kubwa la taka za elektroniki nchini Ghana. Wanaofanya biashara ya vyuma chakavu wanachoma hizi nyaya kupata nyaya za shaba, na hapo ndipo kuna hatari. Wafanyabiashara hao wanatumia matairi makuukuu kuchoma nyaya hizi za elektroniki ambazo hutoa kemikali hatari zilizoorodheshwa kama zinazochafua hewa vibaya, na baadaye kuzipitisha kwenye sehemu hii ambayo imezibwa na taka. Salah Mutalla, mama mwenye ujauzito wa miezi 7, anafanya biashara yake hapa. Anauza maji na vinywaji vingine kwa wanaofanya shughuli ya vyuma chakavu.
Ninapovuta hewa hii ya moshi inanipa matatizo. Wakati mwingine nashindwa hata kupumua, na wakati mwingine ninakuwa na maumivu ya tumbo. Inaweza kumwathiri mtoto wangu. Nataka kuacha kufanya biashara hapa, niende zangu upande wa kaskazini, kwa sababu huu moshi umeanza kuathiri afya yangu.
Utafiti umebaini kuwa wanawake wajawazito kama Salah na wana uwezekano wa kupata maziwa yao yameharibika ikiwa wapo kwenye maeneo yenye kemikali. Hewa hii chafu huingia kwenye mwili wa binadamu kwa njia ya chakula au unapokula samaki anayetoka katika maji yenye taka za elektroniki na wanapovuta hewa hiyo, madhara yake yanaweza kuwa makubwa.
During the formation of milk,
Hizi kemikali zinaweza kupita kondo la nyuma, yani placenta, na kufika hadi kwenye kizazi.
so they also get alongside in the formation of milk.
Zikiingia kwenye mwili wa binadamu, zinakaa kwenye maeneo ya mafuta ya mwili.
And once we give birth and we are breastfeeding our children, we aren't just giving them nourishment of food, we are also reducing our blood pressure by
Katika utengenezaji wa maziwa, ni yale mafuta ndiyo yanatengeneza maziwa. Kwa hivyo kemikali hizo zinakuwa sehemu za utengenezaji wa maziwa. Tukishajifungua na wakati tunanyonyesha watoto wetu, hatuwapi tu virutubisho, bali tunasambaza kemikali hizi kwa watoto wetu.
These chemicals cause all kinds of cancers, brain defects, hormonal defects,
Na hizi kemikali zinaleta magonjwa ya kila aina kama vile saratani, matatizo ya ubongo na matatizo ya kujua kusoma.
learning disability.
Na wanaoshughulika na biashara ya vyuma chakavu wanafahamu kuhusu hatari ya kile wanachokifanya.
Tunajua inatupa maradhi, lakini ndiyo njia pekee ya kujikimu kimaisha. Inatupa wasiwasi, lakini tunahitaji njia mbadala ya kujikimu kimaisha. Siku mbili zilizopita nililazimika kwenda hospitalini kutokana na moshi huu.
Mamlaka nchini Ghana zinasema wanaweka sheria mpya kudhibiti taka za elektroniki na za hatari kutatua tatizo hili. Lakini wakosoaji wanasema mifumo ya kutekeleza sheria hii kisawasawa bado haijawekwa, kama mfuko wa taka za elektroniki utakaowezesha kununua taka hizo kutoka kwa wafanyabiashara ili wasiendelee kuzichoma.
Hadi pale suluhisho litakapopatikana, wanawake wajawazito kama vile Salah Mutala wataendelea kupata tabu sana kutokana na hali hii.
Na sasa basi naungana naye Mithika Mwenda akiwa nchini Poland kuzungumza naye zaidi. Karibu sana Mithika. Kwa kuwa uko huko, je, mmekaribia kukubaliana au tayari mshakubaliana?
Asante sana kwa kunialika katika kipindi hiki. Yale nitakayosema ni kwamba hakuna makubaliano mpaka sasa. Na katika huu muda wa lala salama tumeona ni kuna kutoelewana kwingi kwa wale tunaita wahadhiriwa wa kutoka nchi zinazoendelea na wale waliosababisha hayo madhara ya mabadiliko tabia nchi. Kwa hivyo sasa tuko na disagreement nyingi, kutoelewana. Kwa hivyo hatuwezi tukasema kuna mambo mingi yamekubaliwa mpaka sasa.
Kwa hiyo Mithika, kwa nyie nchi za Afrika mnataka nini?
Kwanza kabisa wakati tulipokuja hapa tulikuja kujadiliana ule mwongozo wa kutekeleza azimio la Paris. Kwa hivyo sasa ni kile kijitabu, na katika kile kijitabu tulikuwa tunatarajia ni pesa ngapi wale wa nchi zilizoendelea watatoa, teknolojia gani tutafanya, ni capacity building gani tutafanya, mambo ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa ni teknolojia gani, na wale waathiriwa je, tutakabiliana nao, tutawasaidiaje? Kwa hivyo hayo yote ndio yalikuwa majadiliano hapa, na kuko na kutoelewana kwingi sana kwa sababu mainchi yanasema sisi hatuwezi toa nchi pesa, wengine wanasema ni lazima mtoe pesa. Kwa hivyo hizi ni
Kwa hiyo Mithika, samahani, kwa kifupi tu hili swala la ongezeko la nyuzi joto 1.5, nyie kama nchi za Afrika mmelichukuliaje? Kwa kifupi sana.
Hilo ndio ile jambo tunachukua kwa uzito sana, lakini tumeghadhabishwa sana na mainchi yaliyoendelea kwa sababu wanasema hiyo wakubaliani na hiyo ripoti. Kwa hivyo sasa wamekata, kuna hata kutoelewana kwa hiyo ripoti kwa sababu lakini sisi wa Afrika tunasema hiyo ripoti ndio tunashikilia kwa sababu ndio inaongea ukweli wa mabadiliko ya hali ya.
Shukran sana. Ni Mithika Mwenda huyo akiwa huko Poland katika mkutano huo wa masuala ya hali ya hewa.
Asante sana.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ameshindwa kuwashawishi viongozi wenzake wa Muungano wa Ulaya kubadilisha mkataba wa kujitoa kwa Uingereza katika muungano huo wakati wa mkutano wa viongozi mjini Brussels. Alikuwa anatumai viongozi hao wangelikubali kuweka kikomo cha muda mwisho kwa mpaka wa Ireland kumwezesha yeye kufikia makubaliano kupitia bunge la Uingereza. Saudi Arabia imeufurahia mkataba wa kusitisha mapigano kwenye bandari kuu ya Yemen, Hodeidah, ambao umeanza kufanya kazi hii leo. Katika taarifa ya nadra ya pamoja, mfalme wa Saudi Arabia na mrithi wa mfalme alisema Saudi Arabia ina imani na suluhisho la kisiasa kwa vita ya Yemen ili kulinda usalama wake, utengamano na uhuru wake. Soko la Krismasi mjini Strasbourg limefunguliwa tena huku kukiwepo na ulinzi mkali siku tatu baada ya shambulio lililofanywa na mpiganaji mwenye silaha huko Ufaransa. Waziri wa mambo ya ndani wa nchi hiyo Christophe Castaner amekuwa akisalimiana na askari polisi na wanajeshi wanaowalinda watu sokoni hapo. Aliyefanya shambulio hilo Cherif Chekatt aliuawa katika mapigano na polisi siku ya Alhamis mjini hapo. Kutafuta mahala pa kukaa hapa nchini Uingereza imekuwa ni suala lenye gharama kubwa sana, hivyo vijana wengi huwa hawana makazi. Mwaka uliopita zaidi ya vijana 100,000 iliwabidi kuomba msaada kwa sababu hawana pa kwenda, lakini idara zinazotoa huduma kwa wahitaji hujikuta mashakani kutokana na maombi mengi. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Nilikuwa nikizungumza na Theo usiku na humwambia samahani kwa jinsi unavyoishi hivi sasa.
Kwa muda wa miezi 3, Katni mwenye umri wa miaka 18 na mwanawe Theo walikuwa wakiishi tu kwenye masofa katika nyumba za watu. Alikuwa kwenye nyumba ya wazazi wa mpenzi wake, lakini uhusiano wao ulipovunjika wakawa hawana pa kukaa. Kila wiki alikuwa akihama, mara huku mara kule. Hawakujua hata usiku unaofuata watalala wapi.
Kitu ambacho nimekuwa nikiogopa zaidi ni kwamba idara ya huduma za jamii huenda wakamchukua Theo kwa sababu hana pahala maalumu pa kuishi.
Katika kituo hiki cha Manchester, vijana na watu wasiokuwa na makazi hufika na mizigo yao, mara nyingi huwa katika hali ya kukata tamaa. Sam mwenye umri wa miaka 23 anatarajia kwamba kituo hiki angalau kitamlipia usiku mmoja katika nyumba ya kulala wageni. Hakuwa na mahala pengine pa kwenda kwa kipindi cha miaka 3. Lakini wahitaji ni wengi na kila mmoja na matatizo tofauti. Tatizo ni kwamba wale wanaoishi katika mabweni hawawezi kuhamishwa. Aidan mwenye umri wa miaka 24 hakuwa na mahala pa kukaa kwa kipindi cha miaka 4 baada ya baba yake kumlazimisha aende Pakistan kumwoa mwanamke aliyepangiwa na wazazi.
Ukipata nyumba, wenyeji huangalia taarifa kukuhusu, wakiona kuwa unapokea ruzuku kutoka serikali wanakataa.
Hatimaye shirika dogo la hisani limemsaidia Katni na Theo kupata nyumba.
Nilikuwa nikiona vibaya sana kwamba siwezi kupata nyumba na kumlea mwanangu kama watu wengine, lakini hatimaye tumefika, tuna nyumba yetu wenyewe.
Mawaziri wanasema zaidi ya dola bilioni 1 zitatumiwa katika miaka inayokuja katika juhudi ya kukabiliana na tatizo la watu wasiokuwa na makazi. Lengo ni kwamba itafika siku ambayo mtu ataweza kupata pahala ambapo anaweza kupaita nyumbani. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Wapatanishi kutoka nchi karibu 200 watajaribu kukamilisha makubaliano ya namna ya kutekeleza mkataba wa Paris juu ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Suala la kutafuta makazi nchini Uingereza lina utata na gharama kubwa. Mwaka uliopita zaidi ya vijana 100,000 waliwajibika kuomba msaada kwa sababu hawakuwa na mahali pa kwenda. Karibu tena basi katika Dira ya Dunia, na sasa naungana naye Dayo Yusuf ambaye yuko Liverpool. Tayari mshindi ameshatangazwa, naye ni Mohamed Salah. Kama mlivyosikia hapo awali, huyu ndio mwanakandanda bora wa BBC mwaka 2018. Muda mfupi tu baada ya kutangazwa, basi alikuwa na haya ya kusema.
I think it's great feeling, great feeling.
Ni furaha kubwa, furaha kubwa, na ningetaka kushinda tena mwaka ujao, na nitaongeza bidii.
I would like to win it also next year, so I work from now. But it's a great feeling to win another award 2 years in a row.
Bila shaka ni raha kushinda tuzo hii mwaka wa pili mtawalia.
So happy to I want to win something with the club.
Nina furaha. Sasa nataka kushinda taji na Liverpool.
So everyone is excited, everyone is happy about that.
Kila mmoja anafurahia ndoto hiyo, na mimi najituma kuisaidia timu kushinda taji.
So I also try to push myself every day, to help the team to win something.
Naam, bila shaka Dayo Yusuf sasa hivi tunaweza tukamsikia. Dayo, tumemsikia hapo Mo Salah baada ya kutangazwa mshindi. Vipi huko, hali iko vipi?
Asante sana. Na ni kweli kama ulivyomsikia Zuhura hapo alivyosema, tayari tushamsikia bingwa wa Afrika ameshatangazwa, bingwa wa Liverpool ambaye anachezea namba 10 mgongoni kule Misri na namba 11 mgongoni hapa Liverpool. Mo Salah ametangazwa kuwa mshindi wa tuzo ya BBC ya mwanakandanda bora Afrika. Ni mara ya pili hii kufanyika, manake miaka 14 iliyopita ndio tulipata kutoka kwa JJ Okocha kushinda mtawalia miaka miwili, lakini sasa Mo Salah naye amechukua nafasi. Hebu tumsikie haswa ndani ya uwanja na nje ya uwanja, yeye ni mtu wa aina gani?
Tangu aliposhinda tuzo hii msimu uliopita, Mo Salah ameendeleza shughuli yake kuu mwaka 2018, shughuli ya kufunga goli baada ya goli. Akaandikisha jina lake katika historia ya Liverpool. Goli 32 katika ligi kuu England, akawa mfungaji bora Mwafrika wa pili tangu Didier Drogba kutoa Golden Boot.
Goli 44 katika mashindano yote ni hatua haikuwa imefikiwa na mchezaji yeyote wa Liverpool akiwa mgeni. Pia akawa Mwafrika wa kwanza kufunga goli 10 ligi ya klabu bingwa Ulaya. Lakini alipata jeraha kwenye fainali huko Kiev, akiondoka kwa machozi, wakashindwa na Real Madrid. Licha hivyo, Salah alizoa tuzo baada ya tuzo. Hapa England alikuwa Misri wa kwanza kushinda tuzo inayotolewa na wachezaji. Amekuwa Mwafrika wa tatu kuorodheshwa miongoni mwa wachezaji watatu bora duniani baada ya George Weah na Samuel Eto'o. Kilichofuatia ni kombe la dunia. Ingawa jeraha la bega liliwapa wasiwasi mashabiki, ndiye aliyefunga magoli mawili pekee ya Misri kabla ya kuondolewa mapema huko Urusi. Bado umahiri wake unaendelea kwa Misri na Liverpool. Na sasa Mo Salah ndiye mshindi wa tuzo ya BBC ya mchezaji bora Afrika kwa mwaka wa pili mtawalia.
Na hongera kwake Mo Salah, tayari hapo kama tulivyosema ashatangazwa mfalme wa soka Afrika. Ninaye hapa Tomkin Mobegi ambaye ni mshabiki wa soka na vile vile mkazi wa hapa Liverpool. Karibu sana. Unadhani ushindi wa Mo Salah umekushangaza? Alistahili ushindi huu, sio?
Sijashangaa kabisa kwa sababu ukimwangalia sana Mo Salah, yeye ndiye mchezaji bora Afrika wakati huu, na katika ubinzani wa Ballon d'Or alikuwa nambari 6 pale, so sijashangaa kumsikia yeye ndiye mshindi.
Na mara nyingi tunapata kwamba mshindi kama ama mashindano kama haya wachezaji kutoka Afrika Magharibi, kutoka Afrika Kaskazini ndio mara nyingi wanang'aa pale. Je, upande wa kwetu, eneo letu, kwani wachezaji wetu mbona wasifike hivi?
Ukiangalia katika soka za kimataifa sana sana katika ubingwa wa Ulaya na sehemu zingine duniani, wachezaji wa Afrika Mashariki hawajapopea vile na kwenda mbali, lakini ukiangalia Afrika Mashariki kuna wachezaji kadhaa ambao tayari wako huku nje wanaendelea kucheza vizuri, wanaendelea kujenga jina zao, na nadhani viongozi wa Afrika Mashariki katika masuala ya soka wanafaa waangalie vile wataweza kuleta huku nje wachezaji wengi ili pia tuweze kupata jina.
Tumwangalie sasa huyu mshindi Mo Salah mwenyewe. Unadhani nini haswa kumhusu ndicho kimewavutia Waafrika zaidi kumpigia kura kwa wingi hivi?
Nadhani Mo Salah anacheza soka yake vizuri. Ukimwangalia ni mchezaji ambaye ako na knowledge ya hali ya juu sana kuhusu mpira, pia ana nidhamu nzuri, anaweza kurelate vizuri na watu wengi, na pia ni mtu tu ukimwona tu unaweza mpenda.
Ni nyota kabisa nje na ndani ya uwanja.
Ni nyota kabisa, ni star nje na ndani ya uwanja, nyumbani watu wanampenda.
Hat-trick yake ya mechi iliyomalizika, unadhani Jumapili ijayo naye ataweza kuturudishia hat-trick nyingine?
Jumapili ijayo tumwombee mema. Hajakuwa na msimu mwema vile, lakini tunamwombea aendelee kupopea.
Msimu huu hajakuwa na mambo mazuri sana.
Hajakuwa vile.
Naam, asante sana. Ni Tomkin Mobegi huyo ambaye ni mkazi wa hapa Liverpool. Kama tulivyosema, amemzungumzia Mo Salah ni mtu wa aina gani na ni shabiki. Lakini sasa kumbuka, mbali na kusherehekea ushindi huu, Mo Salah ana kazi ngumu ambayo inamkabili Jumapili ijayo, ambapo Liverpool wanakutana na Manchester United, na itakuwa lazima waweze kuonesha ushupavu wao hapa nyumbani, na iwapo Mo Salah ataweza kweli kuvutia mambo na kurudisha labda historia ya mambo aliyofanya mwishoni wa wiki iliyomalizika walipokutana na Bournemouth na kuchapa ile hat-trick yake. Sasa sijui watapokutana na Manchester United, lakini kumbuka Manchester United nao pia wana rekodi nzuri wanapokutana na Liverpool, kwa hivyo kidogo nao pia wanayo ari na ile motisha wanataka kujionyesha. Mechi zingine ambazo zitakuwepo, usisahau kwamba mechi hiyo kwanza ya Liverpool na Manchester United itatangazwa katika BBC Ulimwengu wa Soka, na unaweza kuangalia jedwali hapo. Mechi zingine Everton pia wanacheza dhidi ya Manchester City hapo kesho, na mechi hiyo pia itaweza kutangazwa moja kwa moja kupitia BBC Ulimwengu wa Soka. Naam, na katika kumalizia malizia hapa Anfield, manake kibaridi kimetuchapa. Mo Salah anasherehekea upande wa kwake, na sisi tutataka tutoke hapa kama unavyoona hata moshi wa baridi na mwenzangu hapa ananicheka. Lakini sasa tunataka kuangalia tu washindi wengine ambao wametangulia kabla ya Mo Salah walikuwa kina nani? Mimi kutoka hapa Anfield, Liverpool, namtakia Mo Salah hongera, na kwako shabiki wake pia hongera kwa kumpigia kura.
Shukran sana Dayo Yusuf, bila shaka umepata angalau ka selfie na Mo Salah. Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Kupenda upishi na wapishi maarufu si jambo jipya, lakini imewafanya watu wengine kupenda kubadilisha aina za mapishi kuwa kazi ya sanaa pia. Tulikutana na mmoja wa wanawake wa Canada mwenye kipaji cha kuchora, ama tuseme kuchora picha moja kwa moja kwenye mlo anaoandaa. Dina Gahamanyi anasimulia.
Ni sanaa inayokutia hamu ya kutosha kula, na kweli kinalika. Mwokaji wa keki aina ya pie nchini Canada sasa anatamba kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram na sanaa yake hii ya pie.
My mission is to prove to the world that pies can be every bit as epic as every other dessert.
Lengo langu ni kuidhihirishia dunia kwamba chakula hiki cha pai kinaweza kupambwa kama keki nyingine.
I was not a baker by trade, by training.
Sikuwa mwokaji wa kuuza wala kufundishwa.
I was the person that was shooed out of the kitchen at family gatherings because they were worried I would mess everything up.
Nilikuwa mtu ambaye ni wa kufukuzwa kwenye majiko ya familia kwa sababu walihofia nitaharibu kila kitu.
With every subsequent pie, I try to throw something new into the mix.
Kwa kila pai najaribu kubuni kitu kipya kwenye mchanganyiko.
I'm either trying to push the envelope in terms of the look and feel of the pie and the subject matter, or introduce some new technique every time.
Najaribu kuifanya iwe na mwonekano mzuri iwezekanavyo na ladha ya pai, na kujaribu kitu kipya kila wakati. Mara nyingi ladha ninazochagua zinachaguliwa kulingana na mada ya pai niliyoichagua, lakini mara nyingi nachagua mchanganyiko ninaoupenda kwa sababu mimi ndiye mlaji zaidi wa pai hizi.
A lot of times the ingredients and flavors that I choose are chosen to reflect the subject matter of the pie. But most of the time I pick ingredients that I like because I'm the one who eats most of these pies.
Baadhi ya ubunifu wa Jessica huwa kinyume na matarajio. Mfano ni pai hii.
I hope slowly to encourage other people and with my books and tutorials and things, show people that they can make pie art, and it's super fun.
Natumai kuwafundisha taratibu watu wengine kwa kutumia kitabu changu. Mchoro kwenye pai ni raha sana.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na ni kuhusiana na Mo Salah. Tunaanza naye Joseph Kimario anasema hongera sana Salah, jembe letu la Anfield. Na vile vile basi Azar Shebi Shaaban anasema haki haifichiki. Na baba Augustin Mahela anasema anastahili hii tuzo, big up. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Kwa habari hizo hatuna cha ziada, usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Weekend njema na mlale unono.